Wote ni wachezaji, lakini mmoja ni international player na mchezaji mwenye mafanikio makubwa zaidi na mchezaji mkubwa. Mwingine ni mchezaji mkubwa kwa ndani Tanzania. Ronaldo mchezaji mkubwa worldwide. Kwa hiyo huwezi kuwa compare. Mbosso ni international artist. When you talk about international artist, you talk about Mbosso. Marioo bado ni msanii wa Afrika Mashariki. Bado ni msanii wa Afrika Mashariki. Hata Kongo hana show. Unaanzaje kumkompea na Mbosso? Mwacheni Mbosso bwana.
Na vipi kwenye uimbaji wao, nani ambao unamwona ni mkali sana kwenye kuimba?
Ah, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri. Ujue mziki sio namna tu ya kujua kuimba. Mmoja ya watu ambao hawana kipaji cha kuimba ni Diamond. Lakini ndo msanii ambaye anapendwa na anafanya vizuri.
Na ana kipaji cha kuimba.
Na hana kipaji cha kuimba. Mimi ukiniambia wamepanga msururu wasanii wote, chagua vipaji vya wasanii wa kuimba, Diamond atakuwa wa mwisho.
Namba moja nani?
Ah, watu wanaimba bana.
Namba moja kwa Tanzania atakuwa nani kwenye listi yako?
Namba moja ni Rayvanny.
Namba mbili, alafu tunamaliza namba tatu hapo.
Namba mbili kuna malegend wetu lakini wameshatoka kwenye leli.
Au sio Harmonize kweli?
Hapana, wewe hayupo. Kuna watu wanaimba.
Hata kwenye listi ya Kai.
Ah, we kuna watu wanaimba sana.
Harmonize hata kwenye listi ya Kai.
Hapana, wewe Jay Melody na Marioo hapo, Jay Melody anaimba.
Ah!
Yani I mean Jay Melody na Hamo. Jay Melody anaimba.
Ile single haikustu.
Hamo anakohoa tu kwenye nyimbo. Hamo ana kitu gani zaidi ya kukohoa?
Anakoa au sio?
Anakohoa tu kwenye nyimbo, hana kitu kipya.
Hamna kitu kipya, hamna new idea.
Wewe niambie, Hamo tofauti na kuvutafuta matumbaku yake kwenye nyimbo na kukohoa, ana kitu gani kipya?
Zaidi ya kuvuta matumbako.
Ana kitu gani kipya? Kashindwa na Sholo Mwamba juzi. Sholo Mwamba kaenda nani nje huko kapiga kawaimbisha wazungu, zunguka zunguka zunguka, wazungu wanazunguka zunguka zunguka. Harmonize kaenda kaishia kuimba kwenye restaurant.
Kapiga kwenye restaurant.
Restaurant tena Waafrika watupu wa Kongomani wamekaa pale na Warundi ambao wako Marekani. Sholo Mwamba kaimbia wazungu wamejaa hivi. Baba, si utafute video uangalie. Anawazungusha, anawaambia zunguka zunguka, wazungu wanazunguka. Wamevua mashati wazungu wameweka begani. Wengine wameweka kwenye kichwa, wengine wameshika mkononi.
Ebana Mr. Pimbi tu, tunamaliza na maneno yapi kupitia Binti Kigoma TV kwa wale ambao wanatufuatilia for this time?
Mimi bana, mimi nishukuru sana mashabiki zangu kwa support yao wanayonipa. Bila wao mimi nisingeweza kufanya haya ambayo ninayafanya sasa. Kwa nafanya haya kwa kiburi cha Mwenyezi Mungu, kiburi cha wazazi wangu, kiburi cha media, kiburi cha jamaa, ndugu na marafiki, lakini bila kusahau mashabiki zangu. So mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport Mr. Pimbi, na mimi nitaendelea kuwapa radha nzuri, nitaendelea kuwapa kile kitu ambacho wao kitawafurahisha kwenye macho yao na mioyo yao. Lakini wakaribishe mashabiki zangu. Nipo kwenye tamthilia Huba, ninakimbiza na ninafanya vizuri kule. So niwakaribishe mashabiki zangu kuja kuangalia tamthilia ya Huba, tamthilia pendwa kabisa. Moja ya tamthilia ambayo imeweza kudumu zaidi ya miaka 8 sasa tunavyozungumza. So much love to them.
Ebana, asante sana yo, tulistep in mitaa ambayo anapatikana Mr. Pimbi na amefunguka mengi kuhusiana na zile trending kupitia mitandao ya kijamii. Yo, sote umefahamu, lakini pia umefanikiwa kufahamu ni kitu gani ambacho Mr. Pimbi ameweza kuzungumza kupitia Binti Kigoma TV. Until next time niseme tu bana, hatuna la ziada, na hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV na mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, na kwa imekaa safi kabisa.